Injili za kubembeleza watu, tutatengeneza mapoza poza, makindakinda haya, majitu yasiyoweza kustahimili, majitu aliyoondoa msalaba kwenye maisha ya imani. Anasema kila anayetaka kunifuata ajitwike msalaba wake. Hakukuwa na injili ya peremende. Watu wamezoea mafundisho ya ajabu ajabu. Oh, mimi imani sielewi, hawakuja kuniona, imeandikwa dini iliyo safi ni ya kwenda kuwatembelea wenzako. Hii dini sio. Wewe kwanza hufai kutembelewa. Akutembelee nani wewe? Wewe kama unazira ondoka, ondoka kabisa mapema, hatuji. Kaa kudekeza dekeza watu hapa. Inasema ile njia ni nyembamba, tena imesonga, tena inabiba, waionao ni wachache. Wewe unataka utembelewe? Hawakuja kuniona wakati mimi yule mama mwingine alipojifungua walikuja hapa, oh tunataka kitenge, oh tuna, basi uje, anaweza kuja na sabuni aje. Mimi mwenzao nimejifungua sijaona mtu wala mdudu mtu hapa. Alafu wakija, Bwana Yesu asifiwe, hongera, wakome na hongera za wewe ndio ukome. Watu waliozoezwa injili ya peremende. Angalia mzee mwanaume huyu anaitwa Paulo mtume, anasema mimi nimezivaa chapa za Yesu, najua kutembelewa, najua kuto kutembelewa. Wakinitembelea sawa, wasiponitembelea sawa, wakiniunga mkono sawa, wasiponiunga mkono sawa. Mimi sipo kwenye imani kwa sababu wananitembelea, nipo kwenye imani kwa sababu namjua mmoja, jina lake anaitwa Yesu. Yeye anaweza yote, anajua yote, yeye ni mtoshelevu, anampenda sana. Waje sawa, wasije sawa, waniunga mkono sawa, wasiniunge mkono sawa, wanielewe sawa, wasinielewe sawa sawa. Hao ni matters.